Mchungaji Ngoja tukamuone huyo mchungaji.
Eh, twendeni tushafika. Hodi mchungaji.
Karibu sana.
Hao vijana wangu tayari nimeshaleta.
Ah, umeshawaleta.
Eh, karibuni sana vijana. Vijana wenyewe kundi.
Mchungaji hapo. Sio upo? Njaa zinauma sana.
Ah, karibuni kwanza.
Kwanza wamekaa kihuzuni huzuni tu.
Keti kwanza.
Karibuni viti.
Karibuni viti.
Hivi vitu tuna mashaka navyo tukae. Tunakaa hapa hapa.
Mna mashaka navyo?
Viti wenyewe inawezekana vina uchawi hivi vinakaa hapo bwana.
Ah, mnaweza kuketi tu mahali mtakapoona vyema, lakini tugeukie huku itapendeza sana.
Kwani kuna nini?
Hebu tulieni na nyinyi vijana. Hivi kwa nini mnakuwa wasumbufu hivyo?
Mtendaji mwenyewe anatuleta kwa wachungaji, ili tuombewe.
Tutaondoka.
Basi tunawasikiliza, semeni haraka haraka. Tuna mambo yetu huko tunataka tukayatengeneze.
Kwanza hata hapa hivi penyewe tunasikia tu, haina haja ya kuzunguka kwanza.
Oh, tutulie kwanza tumsikilize, kama vipi tutaondoka. Tulieni kwanza.
Ah, mchungaji, karibu.
Naam.
Ndo kundi lenyewe hili la vijana ambao tulikwambia.
Sawa.
Ndo kama hivi jinsi unavyoona.
Ndio.
Yaani maneno yao hawanaga ustaarabu hao vijana. Ni wabishi sana.
Yaani mtendaji anakuja kutushtaki. Tutamwokotea mawe.
Ndio ametuleta tena kutusimanga simanga tena. Mbona kama hatuelewi tumekuja kwa ajili ya nini hapa bana?
Wanangu, tutamuokotea mawe huyu.
Ngoja tumsikilize kwanza. Anasema nini?
Jamani vijana, nimeona vyema niwaite na ninashukuru mtendaji kuwaleta vijana. Tuna nia njema na ninyi vijana, tunaona ni vijana ambayo kwa kweli Mungu anawategemea na mmekuja kwa kusudi la Mungu hapa duniani, na natamani siku moja kwamba mtukuze Mungu ndani ya kanisa.
Wewe mchungaji, mimi na swali, kwani kanisa ndo nini?
Na
Mimi sielewi tu kanisa ndo nini?
kanisa ni mahali ambapo
Labda mchungaji, kabla hatujaendelea tungeomba kwanza. Mungu atutambue.
Wanaomba eti.
Tunaomba tena nini?
Naomba tutulie basi tuombe, maana Mungu ndo yote katika yote. Baba, katika jina la Yesu mwenye rehema nyingi, tunarika uwepo wako katikati ya kikao hiki, mazungumzo na vijana wetu. Neema yako iwe pamoja nasi, waguse vijana na kuwabadilisha katika jina la Yesu, amen. Kama nilivyosema hapo awali, tunahitaji sana kuona maisha yenu yanabadilika na kumwishia Mungu. Maandiko yanasema kwamba mtu awaye yote asiusahau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio.